بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darasa yetu ya kitabu Manhaj Salikin, kitabu al-Janaiz, tulifikia katika maneno ya al-muallif rahimahullahu ta'ala alipotaja yale ambayo ni haramu kufanywa juu ya makaburi, akasema wa an yubna alayhi, akazungumzia uharamu wa kujenga juu ya makaburi. Tukataja nukuu za baadhi ya wanaovyuoni katika kulizungumzia suala hili na uharamu wake, na tukaahidi kuwa biidhnillahi taala leo tutamalizia kulizungumzia suala hili kwa maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah na maneno ya Al-Allama Ash-Shawkani al-Yamani rahmatullahi ta'ala alayhi. سئل العلامة ابن عثيمين رحمه الله عن حكم البناء على القبور. Aliulizwa العلامة ابن عثيمين رحمة الله عليه juu ya hukumu ya kujenga juu ya makaburi. فأجاب رحمه الله: البناء على القبور محرم، وقد نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم. Sema kujenga juu ya makaburi ni haram, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza jambo hili, lima fihi min ta'dhimi ahli alqubur, kwa sababu katika kujengea makaburi ndani yake kutasababisha kuwaadhimisha maiti. وكونه وسيلة وذريعة إلى أن تعبد هذه القبور, kwa kuwa hii ni njia inayowapelekea watu kuyaabudu haya makaburi. Ikiwa litajengewa lile kaburi, akija yule asiyefahamu, bila shaka itamuingia katika nafsi yake kuwa halikujengwa kaburi hili isipokuwa kwa sababu lina kadha wa kadha wa kadha, na shetani ndio anapofanya kazi yake, na hii itampelekea yeye mwanzo kumaadhimisha yule aliyezikwa pale, kisha baada ya kumaadhimisha kumwabudu yule aliyezikwa katika sehemu kama ile. Na haya yashatokea. Qala watuttakhadh aliha ma'a Allah, ni sababu ya kupelekea hawa wafu kuchukuliwa ni miungu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa watu watawaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama huwa الشأن في كثير من الأبنية التي بنيت على القبور، فأصبح الناس يشركون بأصحاب هذه القبور. Kama ilivyo katika sehemu nyingi ambazo makaburi yamejengewa, kawafikisha watu kuwashirikisha wale wafu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo ambalo lajulikana, hakuna anayelipinga isipokuwa mukabir, mtu anayefanya kiburi.
Na ikiwa huamini haya tunayoyazungumza, nenda Sargoi hapo Mombasa, katika mtaa wa Sargoi kuna makaburi pale yamejengewa. Ukifika sehemu kama ile ndio utafahamu haya ninayoyazungumza kuwa ni ya kweli. Watu hufanya tawafu, watu huomba maiti, watu huweka nadhiri katika makaburi. Mambo ya uzushi hufanywa na mambo ya shirki hufanywa katika sehemu kama ile. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo utakuta sehemu nyingi zilizojengewa yale makaburi watu hushirikisha. Wayaduunaha ma'a Allah, na huyaomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukawakuta hupeleka dua ambao ni ibada kwa wale wafu. ودعاء أصحاب القبور والاستغاثة بهم لكشف الكربات شرك أكبر وردة عن الإسلام والله المستعان. سيما الشيخ ابن عثيمين na kuwaomba wafu na kutaka msaada kwa wafu ili kuwaondoa watu katika shida na majanga waliokuwa nayo ni shirki kubwa na ni ridda inamtoa mtu katika Uislamu. Wallahu almusta'an. Bali ukichunguza katika hii dunia utakuta kuwa kila kheri inayotokea katika huu ulimwengu chanzo chake na asili yake ni tauhid, na kila majanga, ukame, shari inayowapata watu katika huu ulimwengu ni tetemeko ya ardhi, mabaya, njaa, maafa mbalimbali. Yote haya chanzo kikubwa kabisa ni kwa sababu watu humshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Chanzo cha kila shari ni shirk. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. قال العلامة الشوكاني رحمه الله: ومن رفع القبور الداخل تحت الحديث دخولا أوليا، na katika kunyanyua makaburi ambako huingia katika hizi hadithi za makatazo yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallama zinazoingia mwanzo kabisa, alqubabu walmashahid alma'muratu ala alqubur, ni haya makubba mashahidi yanayojengwa katika au juu ya makaburi. Wa aidan huwa min ittikhadhi alqubur masajid, pia hii ni katika kuchukulia misikiti katika makaburi au kuchukulia makaburi ni misikiti. وقد لعن النبي صلى الله عليه وسلم فاعل ذلك كما سيأتي. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani wenye kufanya kitendo hicho kama itakavyokuja mbele. ثم قال الإمام الشوكاني: وكم قد نشأ عن تشييد أبنية القبور وتحسينها من مفاسد يبكي لها الإسلام. Ni mangapi yamechipuka kutokamana na kujenga makaburi na kuyapamba katika mafasid ambayo huliza Uislamu. Minha, miongoni mwa mafasid yanayotokea kwa sababu ya kujenga juu ya makaburi, i'tiqadu aljahalati laha ka'tiqadi alkuffari lilasnam, ni wajinga kuitakidi katika makaburi haya yaliyojengewa kama wanavyoitakidi makafiri juu ya masanamu yao.
Wa'adhuma dhalika fadhannu annaha qadiratun ala jalbi an-naf'i wa daf'i ad-darar. Ili jambo likakuwa zaidi, ikafikia mpaka hawa majuhala wakadhania kuwa wale wafu wana uwezo. Sije bomu likalipuka tu, naona kwa dia maalama tu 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 tu. Haya, wa'adhuma dhalika fadhannu annaha qadiratun ala jalbi an-naf'i wa daf'i ad-darar. Mambo yakakuwa mpaka kufikia baadhi yao kuitakidi kuwa hawa wafu wana uwezo wa kuleta manufaa na kuzuia madhara. Faja'aluha maqsadan li talabi qada'i alhawaij, kafanya makaburi haya ndiyo makusudio katika kukidhiwa haja zao. Kitaka haja yoyote wakimbilia makaburini. Wa malja'an linajahi almatalib, ndio sehemu ya kukimbilia ili mambo yake mtu yafaulu. Na haya ninayoyazungumza, nakumbuka siku moja tulikuwa tumekaa hapa darasani wakati ule msikiti al-Masjid al-Qadim, tukawa tuzungumza mazungumzo yanayofungamana na haya. Kuna bwana mmoja alikuwa ni mgeni hapa, amehudhuria halaka, mgeni si mjui mimi. Ikawa yuatikisa kichwa sana akisikia haya maneno. Yaani yale maneno yalikuwa yamemwathiri sana. Baada ya darasa akanifuata akaniambia, ustadhi kidogo, bwana, yale mazungumzo ulikuwa wewe wanijua nini? Nikamwambia mimi sikujui na kuona leo. Kwa nini? Asema sisi ni mtu mzima, tulivyokuwa darasa la 8 tukisoma Malindi. Haya maneno yake. Na akija hapa nitawaonyesha, yeye pia atawaeleza, si jambo la kuficha, sababu si hana mambo hayo sahihi. Sema tukaambiwa tukiwa darasa la 8, ili nyinyi mufaulu KCPE, na nyote nyinyi watoto wa Kiislamu mara nyingi mwafeli kwa sababu hamtaki kuyafanya yale yaliyofanywa na baba zenu. Nini? Tutachukua basi tuende kwenye kaburi la walii fulani tukamlilie kule ili tupate kufaulu katika mtihani yetu. Si ndio haya tunayozungumza? Asema yule mwalimu akawakodishia basi, akawachukua wanafunzi wote akawapeleka. Asema wallahi nakwambia ukweli, sijawahi kuona khushuu katika swala kama ile khushuu niliyokuwa nayo kwenye lile kaburi. Asema wazi, tukiona kuwa ndio kheri. Kwa nini? Wa malja'an linajahi almatalib, ndio sehemu ya kukimbilia wadhania katika kufaulu kwa yale matakwa yao. Kisha wasaalu minha ma yasaluhu alibadu min rabbihim, wakawaomba wale maiti kile wanachomuomba waja Mola wao mlezi. Huyu bwana asema tukaenda tukaomba we tufaulu mtihani, natija za mtihani zikatokea, tukafeli sote kuanzia namba 1 mpaka wa mwisho, tukafeli sote sote tukafeli. Na jamaa yake ni bwana mmoja sahibi yangu sana wa karibu, waiwaje hapa mtu mwingine darasani, mtu mzima tujuana kitambo sana, jazakallahu khairan, muhib lisunna wa ahli sunna, ami, lakini apenda sana sunna na watu wa sunna. Akamwambia yule kijana, inkuaje sasa tena tunkwenda bana kwa sharifu fulani wali yule tukaomba. Akamwambia he, hapo ndo mlofeli, hapa ndo mlipofeli. Na Allah akawaonyesha wakafeli wote, si mwenda kufanya shirki, nyote mkafeli. Na inawezekana wakapasi wote, mfano ili iwe fitna kwa wao, wazidi kuvama katika lile jambo. Lakini hawa Allah aliwatakia khair, kuanzia index 1 mpaka index 2 wa mwisho, wote wote asema tulifeli sote. Alhamdulillah, tukajua kuwa kile tulichokifanya nini ni makosa.
Sema na huyu bwana hapa mbele akaniambia ni makosa, na kutoka siku hiyo nimetubia, sirudi tena huko. Haya yafanyika. Kwa hivyo tusione ni elimu nadharia kama wanavyoita eti tusoma katika vitabu haya mambo hayatokei. Haya mambo yafanyika leo. Na nyinyi mmesikia jana, sijui juzi, ziara sijui ya Sharifu nani, ziara Sharifu nani Mambrui, kisha yatumwa na mapicha yale makaburi makubwa makubwa yamewekwa, yamejengewa na silver, so sijui kama ni stainless steel juu yake, ili yaendelee kudumu. Yaendelee kudumu. Sababu kuna wakati fulani waliichoma ile makaburi kwa sababu juu yake ilikuwa ni mbao ikachomeka, wakaweka stainless steel. Sasa hata ukaja labda uje na gesi, na ule moto wa gesi ule uchome tena utapata tabu sana. Kajenga wakawa wafanya ziara zao za kibid'a na shirki ndani yake wafanya. Washaddu ilaiha ar-rihal watamassahu wastaghathu, wakaunda safari, watu watoka Mombasa waenda Mambrui, Nairobi waenda Mambrui, sijui wapi na nini. Shaddu alaiha ar-rihal. Maneno Imam Shaukani ayazungumza miaka hiyo, wakati huo hata magari hamna. Je, angeona leo watu waje na ndege haswa kwa ajili ya kuja ziara za kibid'a, ikiwa ni dhanna nzuri tulionayo, lakini na shirki hufanywa ndani yake. Watamassahu wastaghathu, wakagaagaa na kujipangusa na makaburi yale, wakataka misaada kwa wafu. Wabiljumlati annahum lam yad'u shay'an mimma kanat aljahiliyatu taf'aluhu bil asnami illa fa'aluhu, hawakuacha chochote ambacho watu wa jahiliya walikuwa wakikifanya kwa masanamu yao isipokuwa hao hufanya katika makaburi. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa ma'a hadha al-munkar ash-shani' wal-kufr al-fadhi' la najidu man yaghdhabu lillah. Imam Shawkani sema maneno mazuri sana. Pamoja na kuwa huo munkar mbovu sana, kufru hii mbovu, lakini hupati anayeghadhibika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wallahi haya maneno mimi ninayozungumza, lau kama watu watayasikia haya maneno watazungumza na kusema kuwa yule bwana basi hakuacha mtu yaingilia watu. Ya akhi, hapa ashirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala, akosewa adabu Allah subhanahu wa ta'ala, haughadhibiki, waghadhibika na yule anayekosoa munkar kama huu. Qala al-allamah ash-Shawkani, la najidu man yaghdhabu lillah wa yagharu hamiyatan lid-din al-hanif, na kuwa na ghera kwa ajili ya hii dini, la aliman wala mutaalliman wala amiran wala waziran wala malikan, si mwana wa chuoni, si wanafunzi wanaojifunza ilmu ya dini, si amiri, si waziri, si mfalme. وقد توارد إلينا من الأخبار ما لا يشك معه, zimetujilia sisi habari ambazo hazina shaka, anna kathiran min haula'i alquburiyin au aktharihim idha tawajjahat alayhi yaminun min jihati khasmihi halafa billahi fajira. Wengi katika hao waabudu wa makaburi, ikiwa imemuelekea yeye kuapa yamini, akaambiwa katika jambo fulani kuna mzozo, apa kula yamini, basi ile yamini ikimkabili ataapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ni muongo. Faidha qila lahu ba'da dhalika, akiambiwa baada ya hapo, ihlif bi shaykhika wa mu'taqadika alwali alfulani, hebu apa kwa shekhe wako na yule shekhe lako au wali wako unayemuitakidi, apa. Tala'thama wa talakka wa aba wa'tarafa bilhaqqi, hapo ushikwa na kigugumizi, kawa hawezi kutamka, akarudi nyuma, akakataa kuapa Bali akakiri ile haki ni ya nani. وهذا من أبين الأدلة على أن شركهم قد بلغ فوق الشرك من قال إنه تعالى ثاني اثنين أو ثالث ثلاثة. Huyu shirki yake imepita wale wanaoitakidi Mungu wawili au kusema kuna utatu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huyu amewashinda. Faya ulama ad-din, faya ulama ad-din wa ya muluk al-muslimin, ayu rizqin lil-islami ashad min al-kufr. Kuna jambo la razai baya zaidi kwa Uislamu kama kufur, enyi wanaovioni na wafalme na viongozi wa Uislamu. Ayu bala'in lihadha ad-din adarru alayhi min ibadati ghairi Allah, na kuna balaa gani kwa hii dini iliyo na madhara zaidi kuliko watu kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ayu musibatin yusabu biha almuslimuna ta'dilu hadhihi almusiba, msiba gani unaowasibu Waislamu washinda msiba huu wa shirki? Ndio ukaona watu wakwambia watu wauawa, watu wachinjwa, Waislamu waonewa, nyinyi mketi tauhid tauhid. Naam, kama kuna msiba afadhali wachinjwe wauawe, lakini wafe katika tauhid, kesho wataingia wapi? Peponi. Lakini wakifa katika shirki, hata kwa kudhulumiwa pia, bado waingia wapi? Motoni, tena watakaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Sasa yupi anayefanya kheri? Yule anayepayuka na kupiga fujo za kisiasa, ama yule anayewafundisha watu tauhid ambayo ndiyo chanzo cha wao kufaulu dunia na akhira? Bila shaka huyu ndiye aliyejua msiba mkubwa wa Uislamu ni msiba gani. Kama anavyozungumza Imam Shaukani, hakuna msiba mkubwa zaidi ya huo. Watu wavaa kanzu na vilemba kisha waenda kuomba maiti, na ikiadhiniwa salna jamaa, subhanallah. Huku atekeleza kitanguo cha Uislamu na huku yuaje atekeleza nguzo ya Uislamu. Wapi kwa wapi? Shirk ikiingia katika ibada, khalas, hakuna ibada itakayokubaliwa. La in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Wa ayu munkarin yajibu inkaruhu in lam yakun inkar hadha ash-shirk wajiban, na munkar gani ambao ni wajib kuukataa na kuukanusha na kuukataza ikiwa wa ayu munkarin yajibu inkaru in lam yakun inkar hadha ash-shirk wajiban, ikiwa kuukataza munkar huu wa shirki ni wajib, basi munkar gani utakuwa mkubwa zaidi kuukataza zaidi ya huu? Laqad asma'ta law nadayta hayyan walakin la hayata liman tunadi ولو نارا نفخت بها أضاءت ولكنك أو ولكن أنت تنفخ في رمادي. Kisha kamalizia na beti hizi mbili, laqad asma'ta law nadaita hayya, kama yuko hai unayemuita basi ashasikia, walakin la hayata liman tunadi, unayemuita hana uhai, maiti hasikii, wawaambia hawasikii. Walau naran nafakhta biha adaat, lau kama ni moto ukipuliza ule moto utafanya nini? Utazidi kuwaka. Walakin anta tanfukhu fi ramadi, lakini pale unapopuliza njivu, ukipuliza jivu utapata nini? Utatoka uso kama uliopaka poda, sio uf. Ukitoka uso linjaa vumbi la nini? La majivu. Ndio mfano wao hao watu wa bid'a. Si moto eti ukiupuliza utawaka, ni jivu. Ukipuliza rad fi'li yake ni utoke wewe kama uliojipaka poda, uso mzima umejaa majivu, wala hakuna moto wote utakaowaka pale, sababu hana uhai wa moyo, amekubali kubakia katika umauti wa jahl na bid'a. Sallallahu alaihi wassalam, sallallahu yahdina wa iyyakum. ونكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.